Kati ya raia 110 na 150 wameripotiwa kujeruhiwa au kuuawa katika mashambulizi kati ya kundi la Taliban na vikosi vya usalama vya Afghanistan katika mji wa Ghazni nchini Afghanistan. Hayo yamesemwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kiutu OCHA. Hapo jana Jumatatu, waziri wa ulinzi wa Afghanistan Tariq Shah alisema wanajeshi 100 wa Afghanistan na raia 30 waliuawa pamoja na wapiganaji 100 wa Taliban kwenye mapigano hayo yaliyoanza Ijumaa iliyopita. Watu kadhaa waliojeruhiwa katika mapigano hayo wanauguza majeraha hospitalini. Taliban ilifanya mashambulizi yaliyopangwa katika mji wa Ghazni na siku moja baadaye wakachukua udhibiti wa maeneo mengi. Taliban ilivamia kituo cha jeshi katika wilaya ya Ghormach na kuwaua wanajeshi 14 na wengine kadhaa wanahofiwa kukamatwa. Afisa mmoja mkuu wa Afghanistan ameandika kwenye ukurasa wake wa Facebook kuwa mapigano yameendelea leo Jumanne. Ameongeza kuwa mashambulizi ya angani kwa ndege dhidi ya Taliban yanaendelea. Tangu mashambulizi ya Taliban kuanza, mji wa Ghazni umekumbwa na mashambulizi makali na njia za mawasiliano kukatizwa. Kulingana na OCHA, idadi kubwa ya watu wamekimbilia mkoa ulioko karibu wa Wardak.